Nafasi tuketi. Nasema asante kwa Mungu Baba, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zimedumu milele na milele. Nasema asante kwa Mungu Baba, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili milele. Natoa shukrani kwa Mungu Baba, natoa shukrani kwa Bwana Yesu, kwa maana fadhili zako zimedumu milele na milele. Amina. Hakika Bwana Yesu ni asante. Tunakushukuru kwa ajili ya masaa na majira kama haya. Bwana Kristo, tumekuona mtakatifu tangia tulipoingia katika ibada hii asubuhi, Mfalme Bwana. Tutakulipa nini Simba wa kabila la Yuda? Tutasema nini machoni pako Mfalme Bwana? Umeilisha moyo zetu Mfalme Bwana, tunasema ni asante. Umetupa kibali uweponi mwako Mfalme Bwana, ili tukasemezane na wewe Mfalme Bwana. Tunasema ni asante Baba, hakuna mwingine angetutendea jinsi umetutendea asubuhi ya leo. Hakuna mwingine angetutembelea jinsi ulivyotutembelea Baba. Ingekuwa ni wazazi wangeshindwa, ni mandugu wangeshindwa, ni marafiki wangetusema Jehova, lakini wewe Baba, wewe ni mpole Jehova, umwingi wa rehema na umwingi wa neema, Masia Mwana Mungu. Ndio maana ukatukusanyika katika hema lako Mfalme Bwana, ukatusikia kilio chetu Mfalme Bwana, na ukatutenda mema Mfalme Bwana. Tunasema ni asante. Tunashuka ukazidi Baba, tunapungua ukazidi Mfalme Bwana, maana hakika Jehova umetutenda mema, hatujaona mwingine, hatujaona mwingine tangia tuingie katika dunia hii, hakuna mwingine ametufaa Baba. Tunasema ni asante. Umekuwa mfariji Masihi, umekuwa tumaini kwetu Mfalme Bwana. Tunasema ni asante. Umetuondolea magonjwa, umetuondolea vituko vya ule mwovu ibilisi, umevunja vifungo katika dhambi zetu Jehova. Asubuhi ya leo tunashangilia tukisema ni asante, ni asante, ni asante Bwana Yesu, ni asante Baba. Umetutoa pangoni, umetutoa shimoni, umetutoa kuzimuni. Yesu ni asante, asante ni Mosai Kabosi, ni asante Baba, ni asante, ni asante Bwana Yesu. Tazama Baba yangu, tunaenda kuingia katika neno Jehova. Baba, neno ndio uzima Mfalme Bwana, ndio mwili wako Masia Mwana Mungu. Tunakuitisha kibali Baba yangu mahali hapa Yesu, achilia kibali njoo Masia Mwana Mungu, ukazidi kusema, ukazidi kunena na mioyo za watoto wako Mfalme Bwana. Ni chombo tu nimesimama machoni pako Mfalme Bwana, tenda Masia Mwana Mungu, aliyeruka miguuni mwako Yesu, ukatende Mfalme Bwana, nitumie sasa upendavyo Mfalme Bwana. Kondoo wako amekusanyika Mfalme Bwana. Baba, ombi langu toni moja Mfalme Bwana, kwamba neno hili Mfalme Bwana pate nafasi la kila moyo, ukawashe moto, moto wa Yesu ukawake kwa kila moyo katika jina la Yesu Kristo. Moto wako ukawake Mfalme Bwana. Aliyeingia mahali hapa akasikia neno lako, asitoke kama kawaida, akatoke na ujasiri, akatoke na nguvu, moto wako ukiwaka ndani yake, akitembea kama mwana mfalme, maana unastahili Bwana Yesu. Ni katika jina lako takatifu tumeomba na hata kushukuru. Amen. Haleluya. Sijui kama umebarikiwa kama mimi mahali hapa. Amen. Najisikia mwepesi sana. Haleluya. Ninahisi nimetembelewa. Sijui kama wewe umetembelewa. Haleluya. Tunaenda katika neno letu siku ya leo katika kitabu cha Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana. Ni mafundisho tu.
Kwanza wa Yohana mlango ni wa pili. Nataka kumshukuru Mungu kwa hii fursa ya kusimama mbele zenu na kushiriki neno la Bwana pamoja nasi ili akatufinyange na kutuinua kutoka utukufu hadi utukufu. Namshukuru Mungu ni kwa ajili ya watumishi mahali hapa. Namshukuru Mungu ni kwa ajili ya baba yetu mahali hapa kwa kutufinyanga, kwa kutupa nafasi ili huduma zetu zikainuke. Amen. Kwa hivyo tubarikiwe sote pamoja, ni kwa ajili ya kazi baba yetu anafanya mahali hapa ili kututoa mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ili sote tukauone huu uzima wa milele. Haleluya. Amen. Tumesema waraka wa kwanza wa Yohana mlango ni wa pili. Tutasoma mstari mmoja tu. Mstari mmoja tu wa 6 na tutaendeleza kutoka hapo. Msomaji tafadhali. Waraka wa kwanza.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2 kuanzia 6 inasema, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia kwamba wewe na mimi ambayo tunasema kuwa Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tumefunguliwa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Imefika masaa haya tunasema Yesu ni Bwana. Haleluya. Tumeokoka na tunasema Yesu ni Bwana. Ya kale yamepita, ya asubuhi yamepita. Haleluya. Wakati huu tuko katika safari ya kwenda mbinguni, ya kwenda wapi? Katika safari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hiyo hali mienendo yetu lazima ifanane na yule aliyetuita. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi hii tumefunguliwa, mchana wa leo tumefunguliwa. Kwa hivyo tunakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hana madai tena na sisi. Haleluya. Wapi wenye imani? Bwana Yesu asifiwe. Tumefunguliwa, tumechukuliwa ufalme mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna ushirika tena na giza. Haleluya. Ili kudumisha ile ushirika ya nuru lazima tuenende. Tunaenda kuangalia mienendo yake. Anataka tutembee vipi? Bwana Yesu asifiwe. Maadamu sasa tumemkubali, maadamu sasa tumefunguliwa, anasema tuenende katika njia zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutaenendaje katika njia zake? Mpaka tumjue huyu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alienenda vipi? Kristo alikuwa 100% mwanadamu, 100% Mungu akitembea hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo yale tulipitia naye alipitia hapa duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alitembea dunia. Mungu alitembea hii dunia kama mwanadamu. Alichukua mfano wa mwanadamu akatembea hii dunia. Kama ni mapito alipitia mapito. Kama ni njaa alisikia njaa. Kama ni kukasirika alikasirika. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni ushuhuda tosha. Haleluya. Yeye ni ushuhuda tosha. Kwa hivyo tuangalie alienenda vipi katika hii dunia ya dhiki. Kristo aliipitia na akashinda. Haleluya. Mimi na wewe tumeitiwa ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Tumeitiwa ushindi maana aliyetutangulia ameshinda tayari. Haleluya. Tukitembea katika hatua zake, automatic ushindi. Haleluya. Maana ni yeye ametutangulia, ni yeye mlinzi, ni yeye mtetezi. Yetu tu ni kutii na kutembea katika hizo nyayo. Bwana Yesu asifiwe. Katika hizo nyayo zake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Twende Waebrania tuone njia za huyu Yesu. 2
Amen.
mstari 2 wa kwanza na wa pili.
Amen.
Amen.
Waebrania 2 kuanzia 1 nasema, kwa hiyo imetupasa kuyangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa.
Amen. Amen.
Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waebrania 2 mstari wa kwanza na wa pili. Samahani. Waebrania 12, si 2, 12, samahani. 1 na 2. 12.
Amen.
Samahani.
Amen.
Amen.
Waebrania 12 kuanzia 1 nasema, basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila Mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu alidharau aibu. Bwana Yesu asifiwe. Masomo yetu inatoka katika hicho kitengo mstari wa pili ambayo inasema tumtazamie huyu Yesu katika furaha yake ya wokovu. Furaha yake ilikuwa ni gani? Ni ile kutimiza mapenzi ambayo Mungu alikuwa amemwitia hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Aliangalia mwisho. Haleluya. Kazi ya kumwokoa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Aliangalia mwisho. Hapa katikati akadharau, akapuuzilia hata aibu. Bwana Yesu asifiwe. Yote aliyopitilia hapa katikati aliyapuuzilia akiangalia tu kazi ile ambayo alikuwa ameitiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili aitimize. Bwana Yesu asifiwe. Lengo lako na mimi ili tuangalie huyu Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe. Katika hizi zingine tunazotupitia, Yesu alidharau aibu. Yesu alidharauliwa vipi?
Amen.
Tuangalie wakati Yesu alipokuwa akianza huduma. Miaka 30 alikuwa kumekimya. Tangu kuzaliwa kwake tukaambiwa tu miaka 12 akiingia hekaluni kwenda kufundishana mahali pale na kusoma mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kukazima hatukumsikia Yesu mpaka akafikisha miaka mingapi? Miaka 30. Wakati Yesu alifikisha miaka 30, tunamuona katika Luka 4 akienda kubatizwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamuona akienda kubatizwa. Na wakati huo Yohana tayari ashatabiri kwamba anayekuja, mimi hata sina haki ya kufuta kamba za miguu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alipofika mahali pale, Yesu akainamia Yohana. Hamjapata. Haleluya. Mungu muumba akainamia chombo alichokiumba yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili kutufundisha tu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Aliinama akabatizwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema alikuwa 100% Mungu, 100% binadamu. Bwana Yesu asifiwe. Katika huo wanadamu wake ilibidi Yesu ashuke. Bwana Yesu asifiwe. Kunifundisha mimi tu na wewe. Haleluya. Alidharau aibu. Mungu muumba alidharau aibu ili mimi na wewe tuokolewe. Tafakari hiyo mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipobatizwa nayo mbingu ilifunguka.
Amen.
Alipoinama na kunyenyekea, Yesu alipodharau aibu, alipoinama na kunyenyekea, mbingu ikamuidhinisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ikafunguka na ikamuidhinisha na ikampa jina.
Amen.
Haleluya. Mtoto wa Mungu uko mahali hapa. Kuenenda katika njia za Bwana ni njia za kunyenyekea.
Amen.
Baba yako aliyekuumba alinyenyekea. Alinyenyekea ile ya mwisho ambaye hakuna mwingine anaweza kunyenyekea zaidi ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Alinyenyekea kwa ule aliyeumba, aliyefinyanga na mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Akashuka, akadharau aibu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Alidharau usemi wa watu, akashuka chini chini, akabatizwa mahali pale ili aidhinishe haki, na mbingu likahesabu, zikahakikisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ikasema kwamba huyu ni mwanangu. Sijui mpenda umeidhinishwa na nani? Sijui ni nani amekutia kidole akasema huyu ni wangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo ni katika kunyenyekea, ni katika kutii. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kutii ni bora kuliko. Bwana Yesu asifiwe. Pale Kristo alinyenyekea.
Amen.
Baba yako aliyekuumba alitembea duniani kama mwanadamu, alishuka chini. Ultimate, kule chini kabisa. Wewe ukisema unajiinua, sijui unajiinua uende wapi? Wewe unajiinua unasema husikii, huambiwi. Sijui kama kuna mtu ananipata mahali hapa. Kuna kushuka. Haleluya. Katika kuenenda katika hii safari ya Kristo inataka unyenyekevu sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili tutembee na huyu Kristo, ili mbingu ilikuidhinishe. Wakati mapepo inakupiga vita, mbingu inasimama inasema huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu. Kwa Sababu umeshuka, umejua kutii, umejua kunyenyekea, umejua kuwa laini mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo njia moja ya kuenenda katika njia za Bwana. Haleluya. Waibrania inatuambia aliasi dharau, alipuuzilia mbali, hakujali watu watasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pale mbingu zikafunguka, zikaidhinisha kwamba huyu hakika ni mwanangu, msikilizeni huyu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unashuka, wakati unanyenyekea, mbingu inakutetea.
Amen.
Haleluya. Katika vita na tetea, manake hujaijua mwanadamu mpendwa, hana mbingu ya kukupeleka. Haleluya. Wakati unamwaza atasema vipi, ataniona aje? Yeye hata kesho yake hajui, sekunde inayokuja hajui. Wewe mbona unamthamini, unamuinua kuliko Mungu? Mbona siwe sanamu katika maisha yako huyo mtu? Mbona siwe ni miungu katika maisha yako? Ukiambiwa unaabudu sanamu, mbona hutukubali? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mtu umemthamini, usemi wake ndio umeweka mbele kuliko usemi wa Mungu Baba. Kesho yake anategemea muumba wake. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi wewe unategemea Mungu, ndivyo yeye anategemea Mungu. Kuiona hiyo kesho, kupiga hatua nyingine, kupata afya, kupata uhai, kupata kazi, yeye pia anategemea. Maana hana nguvu zake, hakuumba chochote, hana mbingu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika njia za Bwana ni njia za kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Ni njia za kuyeyuka na kupuuzilia sauti za watu. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji akaimba akasema, acha maneno shika neno, acha maneno shika neno. Bwana Yesu asifiwe. Wacha maneno, maanake watu hawataisha na maneno. Tulisemezana mahali hapa, ni watu wanasemezana, si ng'ombe si mbuzi wanaweka vikao. Bwana Yesu asifiwe. Tutashindania hapa ama tutashindania kwa neno? Bwana Yesu asifiwe. Maanake hapa ndio kunako uzima. Haleluya. Hapo ndio kunako uzima. Angalia pale mbele. Angalia unakoenda. Angalia unachokitarajia kutoka kwa huyu Mungu. Unataka nini kutoka kwa huyu Mungu? Wacha kuangalia wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Hawana nguvu yoyote, mamlaka juu yako usiwape. Wakati unamwinamia tayari umempa nguvu na mamlaka katika maisha yako. Akinena inakuwa kwa sababu umejiacha hoi. Bwana Yesu asifiwe. Umejiacha hoi, umeacha wakisema pia wewe unashika kichwa, waliniita mjinga, waliniita mjinga, waliniita mjinga, waliniita. Utakuwa mjinga kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maana hilo ndio neno umethamini. Hilo ndio neno unalala nayo na unaamka nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mbona lisiwe hai ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa imani huja kwa kusikia. Si kusikia chochote tu, neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna maneno mengine tunayasikia yanatuvunja moyo, yanatujaza imani potovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuchunge sana tunachokisikia. Katika utumishi kuna mambo mengi unasikia. Katika wokovu kuna mambo mengi unasikia. Ukiwa mwenye makini, ukiwa mwenye maarifa, unakaa kando mahali maneno yanasemwa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa kando, maana unajua kwa kusikia kuna jambo linaingia. Katika kusikia tu, iwe ni jambo zuri ama ni jambo mbaya, kila kikao umekikalia, kuna jambo kinaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unakuwa hatari sana, unakuwa makini sana kwa yale umejipatia kusikia, kwa ile kikao umekubali kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Unasikiza yale yanakujenga, yakutoe mahali, yakupeleke mahali. Ni bidii yako mpendwa. Kristo hakuangalia watu, watu walikuwa wengi pale akibatizwa, lakini hakuna hata mmoja alishughulika naye. Alienda direct kwa mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Alimwona tu Yohana Mbatizaji na akajua hapa lazima nitimize maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Na akamfuata yeye. Bwana Yesu asifiwe. Akafika mahali pale na akaanguka chini. Haleluya. Na pale pale akabatizwa. Mbingu ilifunguka mpendwa. Mbingu unaponyenyekea na mbingu ifunguke ni kwa ajili yako. Haleluya. Mbingu ifunguke ni kwa ajili yako na ikuidhinishe na ikupe jina mpya kwamba ni mwanangu, wala si mjinga, wala si tasa, wala si mgonjwa, wala si nini. Mungu akupe jina kwamba wewe ni mwanawe anayekupenda. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekufilia pale msalabani. Kwa nini? Umeshuka, umenyenyekea, umepungua.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo safari ya wokovu. Hatutakuja hapa tuseme oh, umeokoka kila kitu sambamba. La hasha. Kuna gharama yako, kuna upande wako, kuna kazi lazima ufanye katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Umtii aliyekuokoa, umtii aliyekukomboa asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Uenende katika njia zake. Kristo ainuliwe. Haleluya. Tukiendelea, alipobatizwa Yesu alipanda milimani akiongozwa na Roho. Mimi napenda hadithi za Yesu, manake Yesu ndio role model. Bwana Yesu asifiwe. Sina mwingine pale mbele, manake nikiweka mwanadamu kesho nasikia kashfa. Bwana Yesu asifiwe. Nashindwa nitaingia wapi? Na mimi nilisema hey! Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu hakuna kashfa. Alimaliza yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo huyu Yesu ndio ninamwangalia. Haleluya. Na mimi ninaomba siku ya leo pia wewe kiu yako iwe ni kumwangalia huyu Yesu. Chochote unachokipitia, tafakari na uangalie kwenye vitabu. Uliza Yesu alifanya vipi? Kama ingekuwa ni Yesu angefanya vipi katika hii hali? Bwana Yesu asifiwe. Na hapo utapata suluhu. Haleluya. Maana yeye alichukua mfano wa mwanadamu na kwako. Haleluya. Kwamba ikikuwa hali hii tunapita hivi. Kwamba ikiwa hali hii tunapita hivi. Hapo Waebrania 1:12:1 inasema kwamba kuna mashahidi wengi walitutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo walipitia hali zote sisi tunapitia. Zingine ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walishinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo pia sisi tunao ushindi. Walimtazama Kristo. Haleluya. Katika kumtazama Kristo kunako ushindi. Habahatishi. Maanake Yesu harejeshi msalabani jinsi vijana walitufundisha asubuhi. Mbarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Alimaliza akatimiliza, alitimiliza. Mwendo kuanzisha na kutimiliza imani yako ni Kristo Yesu. Ameikamilisha. Mwingine zaidi ya Yesu Kristo. Haleluya! Hakuna imani ingine zaidi ya Yesu Kristo. Alitimiliza. Anaitwa Alfa, anaitwa Omega. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi yake hakuna, hakutawahi kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Pende Kristo mpendwa, pende Yesu, pende huyu Yesu, atakufunulia mambo makuu, mambo ya maajabu. Hata kama uvuli wa mauti. Uvuli wa mauti ndio mashida zote za hii dunia, ndio misemo za watu. Haleluya. Wakati unapitia mashida za hii dunia, unapata Mungu amekupa amani na anakupitisha. Wakati mwingine anakuna kichwa mpaka anatoa kipara, wewe unapita. Haleluya. Maana hakusema kwamba hiyo uvuli wa mauti anaiondoa, itakuwa. Kenya atafanya, atakupa nguvu, atakupa uweza ya kuipita ile uvuli wa mauti, na hutaogopa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mabaya yatakuwa. Mabaya yatakuwa, maana dunia hii ni mbaya, ilishahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe maadamu unapitia katika dunia hii, unapitia dunia hii ambayo ina mabaya. Haleluya. Lakini kunaye Yesu. Haleluya. Kunaye Yesu ambaye alipitia dunia hii ya mabaya. Alipitia dunia hii ya mabaya mpaka akafanya ile ya mwisho kuuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Alienda mahali pale na akafunga siku 40. Alipomaliza mfungo wake, nayo yule mjaribu akaja mahali pale. Wakati katika unyonge wa mwanadamu, 100% mwanadamu, wakati saa hiyo mtu yuko vulnerable kabisa, maanake njaa imezidi. Ukienda kule kotini, Bwana Yesu asifiwe. Wakati kuna kesi ama hao watu wakubwa wameshikwa wauaji, ama kuna kesi ya robbery mahali, wale watu wakati mwingine wanawekwa katika zile hali za njaa. Bwana Yesu asifiwe. Ili wakati wamekaa siku mbili tatu bila kula, wanaitwa waende wakatoe evidence, waandikishe statement. Bwana Yesu asifiwe. Inamaanisha saa hizo washakukoroga akili. Haleluya. Hata unaweza kuwekea mkate na maji hapo kando. Utakubali ama utakataa? Niliua, nilifanya. Yaani nakubali tu ili upewe ile mkate na maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wamecheza na akili zako. Bwana Yesu asifiwe. Katika njaa Esau aliuza. Aliuza nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usicheze na njaa. Bwana Yesu asifiwe. Usicheze na njaa. Kama ni njaa tu hii ya kimwili, watu wanafanya mambo. Njaa inafanya watu wanajiuza huku nje. Kweli si uongo? Njaa inafanya watu wanaiba. Haleluya. Kwa hivyo wakati huo Yesu alikuwa Ndipo mjaribu alikuja. Kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pale akashinda majaribu ya kwanza, ya pili na ya tatu. Hebu tusomee Luka 4 mstari wa 14 alipomaliza kulifanyika nini? Luka 4 mstari wa 14, moja tu.
Luka Mtakatifu 4 kuanzia 14 inasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Haleluya! Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenda katika nchi zote za kando kando. Bwana shinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kushinda yale majaribu akajazwa nguvu. Hakuwa Yesu tena. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa yule aliyepanda milimani. Haleluya. Akawa tofauti. Aliongozwa na Roho mpaka milimani. Lakini aliporudi nguvu za huyo Roho zikamjaa. Akatembea Galilaya, akapanda zile mji, akiponya magonjwa, akihubiri Injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwanza akanyenyekea, mbingu zikaidhinisha. Akapata, akapanda, akafunga na kuomba. Haleluya. Akapitishwa mitihani. Mimi na wewe tunapitishwa mitihani hapa. Tunasema tumeanguka ni kwa ajili ya hii. Tumeanguka ni kwa ajili ya hii. Yeye aliyekuita alishinda. Sijasikia sauti. Yeye aliyekuita alishinda. Haupitii majaribu kwa nguvu zako, maana sisi wanadamu hatuna nguvu, hatuna uwezo. Haleluya. Ukitembea kwa nguvu za yule aliyekuita, majaribu unashinda. Majaribu unayashinda. Haleluya. Na wakati unashinda majaribu, majaribu huwa hayaji bure mpendwa, na kukuinua kutoka utukufu hadi utukufu. Unaposhinda majaribu, kuna mwimbaji mmoja Mkikuyu aliimba akasema, nilikuja kwako jana nikakuelezea shida zangu, umeshinda ukipeleka huku na huku. Mpendwa, sivyo nilivyo saa hii. Haleluya. Nilikuelezea unisaidie, lakini wewe ukafanya mambo yako. Lakini mimi nishaipita ile majaribu, nimeinuliwa, niko utukufu mwingine. Haleluya. Tunakomaa kwa jina la Yesu. Maana hiyo jaribu na kukutoa utukufu na kukuingiza mbele, kukusongeza mbele na baba yako. Ni nani hataki kuwa karibu na baba yake? Ni nani? Tumpende huyu Yesu. Tumpende huyu Yesu. Majaribu yakija, yavalie nguo vizuri. Bwana Yesu, vaa nguo zako za vita. Haleluya. Kunana naye. Bwana Yesu asifiwe. Unaye muumba wa mbingu na nchi. Malaika wote wako pande yako. Ni nini kitakushinda? Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Daudi, alikuwa ni mfalme, alikuwa ni baba, alikuwa ni mwimbaji, mcheza vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni jemedari wa vita. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika kitabu cha Zaburi 121 akajiuliza, natazama milima, msaada wangu unatoka wapi? Katika ufalme wake wote Daudi alijua kwamba msaada wake unatoka mahali tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Hakuangalia mali zake, maanake Daudi alikuwa amekuwa maarufu sana. Mungu alikuwa amempa kibali. Katika vita alipopigana hakuna Daudi vita alishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Akapanua mipaka ya Israeli, akarejesha sanduku ya agano Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali pale alirudi chini akatafakari. Haleluya. Msaada wangu unatoka wapi? Msaada wako unatoka wapi? Kwa hivyo tembea kama mtu, msaada wako unatoka kwa Mungu Baba aliyekuumba mbingu na nchi. Tunaye Mungu aliyeumba. Hata ule shetani ni kazi ya mikono yake. Hata hiyo pepo inakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua mwanzo yake na anajua mwisho wake. Haleluya. Anajua unaye nguvu iliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kunaye nguvu iliyoko ndani yako. Uchochee ile nguvu, usimame na mamlaka. Manake alikuregeshea. Alishuka mpaka kule chini akachukua funguo akakuregeshea. Tuchukue mamlaka, watoto wa Mungu. Tuache kunyanyaswa na mapepo. Tuache kunyanyaswa na mizimu. Tamka ukijua jeshi yote mbinguni iko nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Anayekupigania, maanake wewe na nguvu zako hatuwezi. Lakini tunajua Kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuulizana na yeye. Yule alimuona na akaanza kutoroka na kumuuliza, wataka nini na mimi, wataka nini na sisi, wataka nini na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Maana alikuwa amejaa nguvu. Alikuwa amejaa nguvu. Alikuwa katika kutii Bwana, kutii aliyemtuma. Tunaambiwa Biblia waliitana mbinguni, nani atashuka? Naye akakubali kwamba atashuka kuokoa mwanadamu. Kwa hivyo katika wanadamu wake akakaa katika kutii baba yake. Mimi na wewe je? Mimi na wewe je? Kama Yesu alitii, kama Yesu alinyenyekea, kama Yesu aliangalia tu wokovu wa mwanadamu, wokovu wa mwanadamu, wokovu wa mwanadamu, wewe je? Mbona tunayumba yumba macho? Ikipita hii tuko nayo, ikirudi hivi tuko nayo. Unaweza kukimbizana na hii dunia? Ukaonesha hii dunia katika ulimwengu wa kiroho, utaiwezana nayo? Ni Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninashinda. Kama Yesu alishinda, nami nimeshinda tayari. Haleluya. Nitashinda, nimeshinda. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndiye mwanzilishi na mkamilishi wa imani yangu. Imani yangu imekamilika katika Yesu, na hiyo ndio imani yako pia. Bwana Yesu asifiwe. Aliyemtendea huyu Kristo, aliyemuidhinisha, akafungua mbingu, akamjaza na Roho, ndiye yule yule tunayemwabudu hapa Yerusalemu. Simama mtoto wa Mungu, muone Bwana. Haleluya. Angalia msalaba ukapate kupona. Angalia msalaba ukapate kuishi. Uzima wako. Bwana Yesu asifiwe. Ya dunia ni mengi. Ukishinda hapo kwa ya dunia, utamezwa na dunia. Ni ya ubatili, ni ya utasa, ni ya utupu. Tunasimama hapa kwa sababu tuliyapitia pia, tuliyajaribu, tukaenda nazo mbio, zikaturudisha hapa msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunasimama katika madhabahu, tunasema Yesu ndiye njia tu. Haleluya. Yesu ndiye njia. Haleluya. Penda Yesu. Siri ni kumpenda huyu Yesu. Maanake huyu Yesu ndiye alikufilia msalabani. Huyu Yesu ndiye ana siri ya maisha yako. Hakika mpendwa, mpende Yesu, atakufichulia mambo mengi, mambo makuu, mambo ya maajabu ambayo wewe mwenyewe hujayajua kukuhusu. Nguvu iko ndani yako ni nguvu kamilifu. Unaye mamlaka, unaye uweza, iko ndani yako. Haleluya. Itumike katika njia za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukiendelea, wakati Yesu alipokuwa akienda msalabani, walipokuwa wakijitayarisha ni kwa ajili ya ile meza ya Bwana, alichukua wanafunzi wake wakaenda Getsemani. Bwana Yesu asifiwe. Walipofika pale Getsemani, akaenda kando, akaanza maombi mahali pale kwamba Baba, hichi kikombe ninaomba ukiniondolee, lakini kama ni mapenzi yako wacha na yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Akarudi kwa wale wenzake wamelala, kaambia jameni, amkeni, masaa ndio haya yamefika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ile Mungu ile alishuka, chanzo chake cha kuacha mbingu na kuja hapa duniani ije ipate fanya nini? Kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe amekuja bure. Haleluya. Na mahali pale Roho wa Bwana alishuka na akamtia nguvu, akamwezesha katika hiyo safari. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema Getsemane Yesu aliomba, Baba mapenzi yako yatimizwe, Mungu kwa ajili yako na yangu, kampa nguvu akashinda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili yako na yangu Mungu akampa nguvu akashinda. Mapenzi yake akachukua mapenzi ya Mungu Baba. Hamjanipata. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliachilia mapenzi yake. Mapenzi yake alipofika pale 1% mwanadamu. Wewe ukisikia unaenda kuchinjwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya nini? Kuna mahali nilikuwa wakati mwingine mtumishi wa Mungu akafunuliwa kanisa lake. Baba akamwambia acha nikuoneshe unafiki unaendelea mahali hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akaonyesha tu kama wavamizi wameingia kanisani kama Al-Shabaab. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa kwanza kupiga takbiri alikuwa ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ni mapenzi yako uyapuzilie mbali uingie katika mapenzi ya Baba. Chochote unachokipitia, kunacho kitu Mungu anakitaka kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ni hatua. Maana Roho wa Bwana ataanza kukufunulia basi haya nayataka, Mungu anataka haya. Bwana Yesu asifiwe. Maana asipokuchochea katika maradhi ama majanga, utamkumbuka huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu aliachilia mapenzi yake kama mwanadamu. Alitamani sana hicho kikombe kiondolewe. Bwana Yesu asifiwe. Alitamani hiyo dhiki imuondokee, lakini akasalimu katika amri za Bwana. Haleluya. Katika kuenenda katika njia za Mungu, tumesema tunyenyekee mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema tushinde majaribu. Haleluya. Tumesema mapenzi ya Mungu Baba yakatimie kwetu. Huwa tunakuja mahali hapa, kila mtu ako na list yake. Tukiamua tuandike tunachokitaki kwa Baba, itakuwa ile 200 pages imejaa, tunaitisha kitabu kingine. Kweli roho. Naye Baba ni kama umpigie mtu simu. Hello, hello. Nataka hii, nataka hii, nataka hii, nataka hii, nataka hii. Chup. Umekaa. Hujampa nafasi ya kukujibu. Bwana Yesu asifiwe. Naye anataka nini kwako? Haleluya. Yeye sio supermarket. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaitwa Aba. Kwa sababu anaitwa Aba. Unajua Aba ni baba. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto atakuja, nataka hii, nataka hii, Mungu atakupa. Haleluya. Atakupa, utaenda utahitaji nyingine. Yaani haitakuwa na ile common, haitakuwa na ile supply. Atakuondolea hii, shetani ataingiza nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unafika tu kwa madhabahu ya Mungu, nataka, nataka, unapewa, unarudi. Ukikuja nataka, nataka, itakuwa ndio maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuingia na kutoka. Lakini ukiingia katika mapenzi ya Bwana, yale mengine yanakuwa ni haki yako. Hakuna tena. Kuna watumishi wa Mungu hata siku hizi hawajiombei. Kwa nini? Wamechukua mzigo wa Mungu. Haleluya. Wamechukua mapenzi ya Mungu. Wanasikiza Mungu anataka vipi. Haleluya. Wakati unashughulika ya Mungu, Mungu anashughulika na yako automatic. Kwa Mungu utoke hatua upige hatua. Haleluya. Alipokuwa akitembea na Ibrahimu, wakati Mungu alitaka kuharibu Sodoma, Mungu alikumbuka Ibrahimu mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Akasema siwezi kuharibu Sodoma kama sijaongea na mtumishi wangu Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakashiriki naye siri za dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamuita Ibrahimu akamwambia, hapa mimi nimeona hawa watu wamenishinda. Bwana Yesu asifiwe. Na wakazungumza na Ibrahimu mahali pale. Kwa hivyo wakati mapenzi yako unaachilia, unaingia katika mapenzi ya Bwana, unaingia katika siri za Mungu. Haleluya. Unaingia katika wala ambapo yule Simeoni aliyekuwa akimwombea Yesu alikuwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yule Hana nabii alikuwa pia pale ndani. Walishiriki siri za Mungu kwamba nabii Yesu Kristo anafaa azaliwe. Nao wakazidi kukaa katika hekalu kuomba, kuomba, kuomba ili Kristo akuje. Watu wale hawakuthamini mambo ya dunia hii. Haleluya. Hawakuthamini mambo ya dunia hii. Walikaa katika mapenzi ya Mungu Baba. Mungu unataka aje na nchi hii? Bwana, imejipanga vipi? Hiyo lineup unaiona vipi? Ndoa katika familia yenu unaiona vipi? Maafa katika familia yenu unaona vipi? Mali katika familia yenu unaona vipi? Unaona vipi? Na wewe umesimama vipi? Maana umechaguliwa ukomboe ile familia. Bwana Yesu asifiwe. Umerushwa mahali hapa Yerusalemu ili ukapate kufunguliwa macho. Kwamba wewe ndiye nuru. Kristo akiwa nuru, nuru naye iangaze katika hizo maboma. Bwana Yesu asifiwe. Hizo maboma tuliozaliwa, hizo maboma tulioolewa, hizo maboma tulizooa, nuru ikaangaze. Kwa Kristo tumepiga hatua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia hiyo safari, kuna umbea hapo kweli? Kuna maneno maneno hapo kweli? Wakati unashiriki na Mungu siri za dunia hii. Kwa hivyo tunafaa kukomaa. Tujue hii ni safari. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtoto huyu tunajua.
Kesho atakuwa class 3, class 4, class 5 ataendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe katika wokovu unafaa kutoka utukufu hadi utukufu. Ukikomaa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali hazijafika injili ya Bwana. Kuna mahali injili imekataliwa haijafika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utasema Yesu ni Bwana katika hizo maboma. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe utatumika mpendwa. Na hiyo hali yako unaiona unashangaa itakuwa vipi, itakuwa vipi? Sio wewe unafanya, ni baba yako aliyekuomba. Musa alipotii, Musa aliponyenyekea na kutii na kurudi Misri kuokoa wana wa Israeli, waliporudi jangwani, Mungu alimuinua. Bwana Yesu asifiwe. Akampandisha milima. Alipopanda pale milimani, aliambiwa siri za dunia hii. Haleluya. Tangia Adamu mpaka Misri. Bwana Yesu asifiwe. Akabeba mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Musa kama hangejali hayo yote, angebakia tu kuwa mke, mume wa mtu, wa mume wa watoto ama mfugaji. Bwana Yesu asifiwe. Na hatujawahi kumjua, lakini alipokutana na Kristo akapewa amri, naye akainamia amri, akarudi kwa ujasiri kwa Farao. Alirudi jangwani akiongoza wale watoto. Bwana Yesu asifiwe. Akishirikiana na Bwana. Mungu akamfanya kama Mungu. Mungu mwenyewe akamwita Musa, nimekufanya kama Mungu juu ya Farao. Bwana Yesu asifiwe. Na pale akakuwa na amri juu ya Farao. Haleluya. Alipofika kwa Farao akamwambia Mungu amesema watoto wake watoe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ujasiri mkuu. Na mahali pale alipoendana na hao watoto, watoto wakawa watoto wa waasi. Mungu akitaka kuwamaliza, Musa anasimama. Kwa nini? Katika kutii akabeba mzigo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Alibeba mzigo wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Historia ikaandikwa, tukajielewa na tukajitambua. Wakapewa amri mahali pale, wakaanza njia mpya ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutii kuna mambo makubwa. Katika kunyenyekea kuna mambo makubwa. Katika kutembea na Kristo. Haleluya. Tembea na Yesu Bwana. Tembea tu na huyu Yesu muone venye mtamu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa katika dunia nilikuwa nashangaa. Hawa watu wanasema ati kwa Yesu kuna raha. Hawa hawaoni hizi madisco. Hawaoni hizi mangoma. Hawaoni hizi mavazi. Hawaoni hizi mapombe. Sasa tukiokoka itakuwaje? Tunapiga hizo mahesabu. Sasa usiku tutalala usiku mzima. Tutaenda kesha. Itakuwaje? Ilikuwa ni maswali mengi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tulipookoka, hakika ya Yesu hataisemeki. Utamu wa Yesu hausemeki. Haleluya. Utamu wa Yesu hausemeki. Hauwezi kuelezea mtu sasa, dada yangu, Yesu ni mtamu hivi. Hata ni njoo uone venye Yesu ni mwema. Njoo ushuhudie tu. Wewe ushuhudie, maana yake haisemeki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kuna amani hakika. Kwa Yesu kuna ujasiri. Sisi ambao tulikataliwa siku hii tunakubaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sisi ambao tulikuwa tuna usemi, leo hii tuna usemi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kwetu tulizaliwa watoto wengi wengi wengi. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kukua watu wa kuongea sana sana. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tulikuwa kwa chini chini. Kwa hivyo kazi yetu ni kuangalia huyu anasema na huyu, huyu anasema huyu, huyu anasema huyu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukawa wa kujificha. Haleluya. Tukawa watu wa kukaa, wanake watu wanasema. Na ni watoto na wengine hata siku wanajua kama ni wetu ama nini, maana familia tunazijua. Uko tu labda ni washangazi walikuja na wakagoma mahali pale, hata hujui, unajua tu sote ni wa hii nyumba, sote ni wa hii boma. Bwana Yesu asifiwe. Ukishakuwa huo unajua huyu si ama huyu ndiye ama huyu si. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika hiyo tukafinywa mahali. Haleluya. Leo hii tukinena tunauliza, naye huyu anasemaje? Hebu sikieni yeye anasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ule ulikuwa hausikiki, unasukumwa hivi kando, ama wewe ndio kutumwa dukani kila kukicha. Bwana Yesu asifiwe. Wakimbia ukienda ukirudi tena mwingine amekuja, unakimbia unaenda unarudi. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii tunasimama na tunakaa kikao. Haleluya. Tunaongea wosia maana Kristo ametujaa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tutembee na huyu Yesu. Tembea na huyu Yesu hatua hadi Hatua. Hakuna nguvu zako unatumia mahali pale, ni kumuita tu naye afanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Using'ang'ane, using'ang'ane kujifungua, maana hakuna kujifungua unaweza kujifungua, ni Kristo mwenyewe anakufungua. Ni wewe tu upate kiu ya kuchukia lile jambo. Haleluya! Chukia lile jambo. Mungu akujalie kiu ya kuchukia lile jambo, kiu ya kumtamani huyu Kristo, kiu ya kutembea kumpendeza tu Bwana. Unatamani tu umpendeze, unatamani ukutane naye. Tamani mpendwa kukutana na Yesu, tamani kukutana na yeye. Achana na hizi shida, mwambie katika hii shida Yesu nikuone, katika changamoto Yesu nikuone, maana wewe ndio umeruhusu. Yesu ameiruhusu, maana anakutafuta, anakutafuta ili atembee na wewe katika unyenyekevu, katika kutii. Bwana Yesu asifiwe, ili ukamwone huyu Mungu. Tubarikiwe na neno.
Pigia Yesu makofi mazuri.